Waziri wa Ushirika Wycliffe Oparanya amesema kuwa kuna haja ya kampuni za ulinzi wa kibinafsi kuweka kipaumbele ustawi wa kifedha wa walinzi hao. Na akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa shirika hilo, Waziri Oparanya alibainisha kuwa hatua hii itasaidia kuwalinda walinzi dhidi ya mikopo yenye riba kubwa na hata kuwawezesha kuwekeza katika maendeleo yao binafsi na malengo ya kifedha ya muda mrefu. Sekta ya ulinzi wa kibinafsi ambayo inaajiri zaidi ya watu 700,000 inakabiliwa na changamoto ya kupata mikopo. Chama cha Akiba cha Walinzi kinalenga kukabiliana na masuala haya kwa kutoa huduma zinazolingana na mahitaji ya wafanyakazi wa ulinzi wa kibinafsi.
Mimi nataka nimhakikishie nikiwa kwa serikali nitaona ya kwamba ile Private Security Regulatory Authority inamupa support ile mnataka. And one of the conditions, kabla wapeane ile license ya wewe cooperate private security services, ni kuona ya kwamba you meet the minimum wage.
Kama mwajiri halipi minimum wage, anaibia serikali kwanza, anaibia serikali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anaibia nani? Bawabu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba it is very much ironical, serikali inatangaza minimum wage na ina license wale employers ambao walipi minimum wage.